TommyFlavor baada ya kuwasubirisha mashabiki zake kwa muda mrefu kuhusu kuitoa albamu yake ambayo ameitangaza kwa kipindi kirefu sana, To The Throne. Unafahamu ni album ambayo ameanza kuipromoti kwenye peji yake na amefanya interviews pia akasema kwamba albamu hii itatoka, lakini ni kipindi kirefu sana kimepita, albamu hii haijaweza kutoka. Sasa leo ametoa track ya kwanza ama ngoma ambayo itapatikana kwenye albamu yake inaitwa JAH JAH, akiwa amemshirikisha ALIKIBA. Na ngoma hii ni ngoma fulani hivi ya kuhusu masuala ya kumshukuru Mungu, kumtukuza na mambo kama hayo. Yaani kiufupi ni ngoma ambayo unaweza ukaipiga hata kanisani kwa sababu tayari inaingia kwenye mahadhi yayo kanisani, lakini na maeneo mengine ya dini, dini zote wanaweza kukaa na kuisikiliza hii ngoma. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo wameitoa kwa ajili tu ya kutoa shukrani hizo kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kuonyesha ukuu wa Mungu kwa namna moja ama nyingine. Na imetoka audio tu, na YouTube ukienda utakutana na hiyo lyric video ama video yenye mistari yote ya ngoma hii. So ni TommyFlavor akimshirikisha ALIKIBA kwenye ngoma hii ya JAH JAH ambayo inapatikana kwenye albamu yake To The Throne.
Ni kolabo ya pili ya Tommy na ALIKIBA. Ya kwanza Omukwano ikiwa ni single tu peke yake, lakini hii ikiwa katika album kama ngoma ya kwanza. Mimi kwanza nimependa ambacho amekifanya Tommy. Unajua tunafanya kazi kila siku, lakini tunaelewa Mungu amekuwa akitupa nguvu, akituwezesha katika maisha, tunafanikiwa. Kwa hiyo TommyFlavor akaona katika albamu yake kuwe na ngoma ambayo itamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ambayo pengine amemfanyia katika nafasi yake, katika kazi yake ya muziki, lakini pia hii ni ngoma ambayo itamgusa kila mmoja. Angalia wimbo ambao alitoaga Joel Lwaga, ile Sitabaki Kama Nilivyo. Ni ngoma ambayo ilimgusa kila mmoja, Muislamu, Mkristo, umeona, hata ambaye hana dini. Ni ngoma ambayo ukisikiliza hata kama pengine umepitia wakati mgumu, inakuwa inakupa nguvu ya kuendelea kusimama tena. Kwa hiyo Tommy ameona wakati huu aachie hii ngoma kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni ngoma ambayo itamfanya kila mtu aipende. Kila mtu yani ataipenda hii ngoma, haitabagua. Kwa hiyo kiukweli wameona watoe kama zawadi kwa mashabiki, lakini pia ikiwa ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni ngoma kali sana, nimependa mashairi humo ndani, japo umeona watoe tu isiwe official video, iwe tu yenye mistari unasoma unaelewa. Yeah.
Na TommyFlavor aliandika hii kwenye page yake ya Instagram wakati ambapo anatangaza kuhusiana na kuitoa ngoma hii. Aliandika fresh song from the To The Throne album, hashtag JAH JAH is coming out today. Saa 12 ndo muda ambao walipanga kuitoa na imetoa kwa muda huo, au sio? Subscribe to my digital platforms uwe wa kwanza kuisikiliza another classic song with the King ALIKIBA. Hashtag JAH JAH, hashtag King XA, hashtag A to the Throne. Na hapa chini post nyingine ameendelea tena hivyo hivyo kupromote, na hapa ilikuwa ni kipande cha ngoma hiyo, au sio? Kwa hiyo tayari ngoma hii ipo kwenye platform zote, lakini YouTube pia ukitaka kusoma mistari ama kuelewa kile ambacho amekiimba TommyFlavor na ALIKIBA utakutana nacho huko. Lakini maswali yanabaki pale pale kwamba album yake itatoka lini, kwa sababu utakumbuka aliahidi album kipindi kirefu sana TommyFlavor, muda sana, na wakatangaza kuna kipindi mwezi fulani itatoka, haikutoka, ikaja kukatokea ukimya hapa katikati, yakaja mambo mengine tena yametokea na nini. Na huu mwaka wasanii wengi sana walitangaza kutoa album, ALIKIBA yeye mwenyewe, lakini TommyFlavor naye alikuwa na deni tayari la hiyo album, mashabiki zake walikuwa wanaisubiri. Huku kuna Harmonize, Diamond Platnumz na wengineo wengine, nadhani walikuwa na wasanii wengine walikuwa na mipango pia ya kutoa album mwaka huu, au sio? Kwa hiyo utaona kwamba pengine kwa track hii ya kwanza ambayo imetoka, wimbo namba 1 kwenye album yake, maybe album yenyewe itakuja hivi karibuni, kwa sababu ukitembelea hata kwenye page yake ya Instagram kwenye post zake za hivi karibuni ni kama anaashiria kuna balaa linakuja kutoka kwake baada ya pengine kuwasubirisha mashabiki zake kwa kipindi kirefu sana. Utafahamu hii itakuwa ni album yake ya kwanza tangu atambulishwe chini ya Kings Music, na hajawahi kutoa album katika muziki wake. Kwa hiyo huko nyuma alikuwa anatoa tu ngoma, ashafanya kazi na kina Khaligraph Jones na wasanii wengine pia. Lakini kama haitoshi, TommyFlavor ni miongoni mwa wasanii ambao wameshaandika kazi kama ile ya Ommy Dimpoz akiwa amemshirikisha yule dada wa Nigeria, inaitwa, imenitoka kidogo, inaitwa Anje Yanje, yes, Yanje, yeah. Ameandika ile yote TommyFlavor, lakini ashafanya kazi na Vanessa Mdee utakumbuka, na wasanii wengine wengi sana. Kwa hiyo TommyFlavor ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli Nandy pia amemwandikia ngoma na ndio ile iliyochukua tuzo kipindi kile. Unaona? Kwa hiyo ameshafanya mengi sana kwenye muziki, ni muda wake sasa kujisimamisha yeye kama yeye chini ya Kings Music. Hapa tusikie sasa ladha za kutosha. Album pia ambayo ndo nadhani itazidi kumpa heshima, kumheshimisha, kutengeneza profile yake pia kuwa kubwa na masuala kama hayo. Kwa hiyo deni kubwa ambalo analo kwa sasa kutoka kwa mashabiki zake ni hiyo album. Lakini kwa sasa wakati ambapo anasubiri album yote, ameachia ngoma ya kwanza Jah Jah. Ni kama anaibariki album na ngoma zinazokuja, kwa sababu ngoma ya kwanza wanaimba na kumtukuza Mwenyezi Mungu. So hii ni kama wanatengeneza njia hivi.
Yeah, ni kweli kwa sababu unapomshukuru Mwenyezi Mungu hata mambo yako yanafanikiwa sana. Na umesema ni albamu ya kwanza kwa TommyFlavor, lakini pia ukiacha hapo ni muda mrefu ameahidi kuachia album, imekuwa kimya sana. Ukipitia pia kwenye page yake mashabiki wamekuwa wakimuuliza sana, lini unaachia albamu yako? Kwa hiyo naona mimi nimeona kitu kimoja, unajua album sio kitu kidogo, lazima maandalizi yawe ni makubwa. Hata unavotoa ni bora ujiandae ukija kutoa kazi iweze kwenda, hasa ukizingatia ni albamu yake ya kwanza. Kwa hiyo mimi naona ukimya wake kwa muda mrefu ni kwa ajili ya kuweka maandalizi mazuri, isiyo tu kazi ya kawaida itoke alafu tena isifike mbali. Lakini pia unajua wasanii wakiwa wanaandaa albamu zao, zipo ngoma nyingi, unaweza ukawa na ngoma hata 10, 15, na inawezekana pengine katika ngoma hizo ukawa unarudia tena, kuna baadhi ya vitu viko sawa, unapunguza, unaongeza vitu vingine. Kwa hiyo naona ilikuwa ni katika hali ya kuijazia nyama albamu yake ili ikitoka iweze kuwa kali. Na nafikiri wanasema kimya kingi kina mshindo. So huo kimya wa muda mrefu kwenye kuandaa album naamini ilikuwa ni katika kuweka marekebisho, kuongeza nyama kwenye mapungufu, ndio maana imechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo anapoachia ngoma yake ya kwanza kwenye albamu yake ni ishara ya kwamba album iko njiani, muda si mrefu. Na kuna kama miezi kadhaa imepita hivi aliposti cover ya albamu yake. Tukasema ndio muda pengine inaweza katoka siku si nyingi, lakini tunaona imechukua muda tena, leo ameachia kazi yake ya kwanza. So maybe sasa hivi inawezekana mwaka usiishe tukapata kazi yake kusikia. Yeah.
Sawa, kama hujaisikiliza ngoma hii Jah Jah, ipo kwenye YouTube channel ya kwake TommyFlavor. So chukua time yako kwenda kusikiliza hicho ambacho Tommy amekifanya akiwa na bosi wake King Kiba, Alikiba, au sio? Najua pengine utapenda ama utakuwa na mengi ya kusema, lakini kama umeshaisikiliza ngoma hii tutapenda pia utuambie hapo kwenye sehemu ya comments una kitu gani cha kuzungumza kuhusu Jah Jah, ngoma ya kwake TommyFlavor. Nikukumbushe pia utembelee kwenye blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.